Hakika na Mwenyezi Mungu awape mwisho mwema. Waman la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, ambaye hatoweza kumshukuru mwanadamu mwenzake anamuona, hakika hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru mja huyo. Al-Allama Al-Akhi, ndugu yangu mwanachuoni kijana Sheikh Msafiri kamaliza kila kitu, kazungumzia ubora na utukufu wa kutoa. Labda mimi niongezee kidogo tu hapo, kwa sababu maneno aliyasema ni matamu na mimi sitaki kuzidisha tena katika yale aliyosema. Waislamu, katika surati Ali Imran Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja vitu aina tano. Jambo la kwanza ametaja katika mambo tu yakimbilie. Jambo la kwanza ni istighfar. Mwenye kudumu na istighfar, zawadi yake mtu huyu anapewa pepo upana wake sawasawa na mbingu na ardhi. Na tumeambiwa tuchangamkie, tukimbilie mambo kama hayo ya kufanya istighfar. Lakini Bwana Mtume akaweka orodha ya pili. Mtu wa pili ni yule ambaye atakuwa anatoa mali yake kwa siri, wakati ana wasaa na wakati hana wasaa. Mwenyezi Mungu akatuambia, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas. Makanu shahid, sehemu ambayo tunaizungumzia ni pale alladhina, wale ambao watakuwa na sifa yunfiquna, wanatoa, fi sarai wa dharrai, wakati wametingwa na matatizo wakachukua sadaka kuwa ndiyo moja ya kutatua matatizo yao, kama vile shekhe wetu hapa alivyotuzungumzia, sadaka inaondoa matatizo. Lakini ukiwa umebanwa, ukitoa sadaka inakuwa ni mlango wa kufungua